أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
Allahu Akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila likalimati llahi dhalika huwal fawzul azim. La tabdila likalimati llahi dhalika huwal fawzul azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar ma'a as-salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. قال الأمير: من وقر عالما فقد وقر ربه. Imam Ali alayhi salam says that a person who gives respect to a scholar, it is as if he has given respect to his Lord. In line with this hadith, we have organized several events to commemorate the 18th death anniversary of Ra'isul Muballighin Allama Sayyid Saeed Akhtar Razawi.
The personality of Allama needs no introduction, and all over the world, many people know of him and have heard of him. It is with this view that all these events have been organized to commemorate his legacy and the work that he has left behind. With his social and religious work through the Bilal Muslim Mission and many of the other avenues that he had, he has left behind a lasting impression on all of us. I'd like to thank all of you for taking the time to take part in these events and to join us in celebrating his legacy. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Kwa jina lake Ghafari, Mola mwingi wa rehema, twanza toa habari ya huzuni na huruma
ya mtu mwema wa kheri alopigania umma.
Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ni mwema mwenye imani alopenda dini yake, azunguka duniani kuipigania kwake.
Alichojali ni dini, wala si kitu kingine.
Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Kabla ya mwaka mmoja nchi kupata uhuru, Tanzania alikuja naye aleta uhuru.
Kwa hakika ni faraja iliyotoka kwa Mungu.
Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Tunayo fahari kubwa kukupata we Sayyidi, ewe Akhtari mjukuu.
Wa imamu wetu Ridha,
uloleta kheri nyingi bara letu la Afrika.
Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka. Ya Sayyidi, ya Maulaya, Akhtar Ridhawi, kwa wema twakukumbuka.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Subhana man tafarrada bidawamil izzati wal baqa wa kataba ala makhluqatihi الموت والفناء ولم يشاركه أحد في خلده حتى الملائكة والأنبياء. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mnasaba tuliokuwa nao ni mnasaba muhimu unaozungumzia kifo cha Allama Sayyid Akhtar Rizvi. Ni kumbukumbu ya miaka 18 ya kufariki kwa Allama Sayyid Akhtar Rizvi, na maudhui yangu ambayo ningependa kuizungumzia katika mnasaba huu ni hii kwamba Sayyid Akhtar Rizvi ni mfano bora kwa mubalighina, ni mfano bora wa kuigwa na mubalighin wanaofikisha maarifa na mafunzo sahihi ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini kabla ya kuingia katika mada yangu, ningependa kwanza walau kwa ufupi kuizungumzia biography ya Allama Sayyid Akhtar Rizvi, nubdhatun an hayatihi alkarima. Kwa ufupi tutizame Sayyid ni nani. Sayyid Said Akhtar Rizvi ni mtoto wa Sayyid Abdul Hasan. Sayyid Said Akhtar Rizvi au Ridhawi, hili ni jina ambalo linarejea kwa imam wetu wa nane Ali bin Musa Ar-Ridha. Kwa hiyo hii Ridhawi ni laqab au ni jina lake ambalo linarejea katika kizazi kitukufu cha imamu wetu wa nane al-Imamu Ali bin Musa Ar-Ridha. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kutambua ya kwamba Sayyid Said Akhtar Ridhawi ni mjukuu katika wajukuu wa imamu wetu wa nane katika maimamu 12 wa kizazi kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye alizaliwa katika nchi ya India katika mji unaoitwa Bihar unaopatikana mashariki mwa India, na baba yake alikuwa ni alimu mkubwa katika mkoa huu, katika mji huu wa Bihar unaopatikana mashariki mwa India, na alikuwa ni daktari mkubwa katika mkoa huu. Na Sayyid Said Akhtar Ridhawi alianza kuyatafuta maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu kutoka kwa baba yake, baba yake akiwa ndiye mwalimu wa kwanza kumfundisha maarifa sahihi ya dini tukufu ya Kiislamu katika mji huo wa Bihar, ambapo alikuwa akisoma katika madrasa maarufu iliyokuwa ikipatikana katika nchi hiyo ya India na katika mji huo wa India uliokuwa ukiitwa Patna, na madrasa yake ya kwanza kusoma ilikuwa ikiitwa Madrasatu Al-Abbasiya. Lakini Sayyid pia baada ya kusoma kwa baba yake alienda mbali zaidi kuyatafuta maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu katika madrasa iliyoitwa Jamiul Ulum Al-Jawadiya ambayo ilipatikana katika mji wa Banaras unayopatikana katika nchi ya India. Ningependa kwa ufupi kuhusiana na biography yake kuishia hapo, na elimu yake aliipata katika nchi ya India. Alienda sehemu mbalimbali kusoma akiyatafuta maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu na maarifa mbalimbali ya kidunia, na baadaye alihamia katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya tabligh katika hiyo nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo maudhui yangu inahusiana na ubora wake, yani mfano wake ni namna gani alivyoweza kuwa mfano bora kwa muballighin. Kila muballigh anaweza kuyasoma maisha yake na akajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kulingana na muda niliyokuwa nao, kwa haraka haraka nitataja zile sababu ambazo zinamfanya Al-Allama Sayyid Said Akhtar Ridhawi kuwa mfano bora wa kuigwa kwa mubalighina wote wanaoifikisha dini, wanaofikisha maarifa sahihi ya dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sababu ya kwanza inayomfanya kuwa yeye ni muballigh ambaye ni kigezo chema kwetu, tunaweza tukamsoma na tukajifunza kutoka kwake tuwapo katika saha ya tablighi, ni kwamba kana sahibul iradati wal malaka. Sayyid Said Akhtar Ridhawi alikuwa na nguvu ya kielimu, alikuwa na maarifa ya kutosha juu ya dini tukufu ya Kiislamu, na alisoma vizuri na akawa na imani, akayaamini yale maarifa aliyokuwa nayo ya dini tukufu ya Kiislamu, ya kwamba haya ndiyo maarifa yaliyokuwa sahihi ambayo yanaendana sambamba na ule Uislamu asili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo haya maarifa alikuwa nayo katika nafsi yake, haya maarifa alikuwa nayo katika ubongo wake, na hakuwa na shaka juu ya yale maalumati aliyokuwa nayo, juu ya yale maarifa aliyokuwa nayo juu ya dini tukufu ya Kiislamu chini ya mwongozo wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Lakini haya ni maarifa ambayo alikuwa nayo Sayyid Said Akhtar Ridhawi, ni maarifa ambayo yalikuwa yanapatikana katika ubongo wake, ni maarifa ambayo yalikuwa yanapatikana au yapo katika fikra zake. Kwa hiyo ili kuyashusha maarifa haya na kuyaweka katika vitendo, basi Sayyid Said Akhtar Ridhawi alikuwa anahitajia irada. Yeye alikuwa na irada kawia, irada ambayo ilimfanya afanye harakati kuweza kuyatoa yale mafunzo aliyokuwa nayo katika nafsi yake na kuyaweka katika matendo na kuyaweka katika practice. Kwa hiyo tukirudi katika Suratu Yusuf katika aya ya 108, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nabii awaambie waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, ya kwamba hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ala basira. Ala basira, kwa maana nabii tayari alishakuwa na maarifa ambayo yanapatikana katika nafsi yake, tayari alishakuwa na fikra, tayari alishakuwa na maalumati mbalimbali kunako dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya maarifi ya Kiislamu yahtaju al-insani ila inzaliha ila al-a'mal, anayashusha na anayaweka katika vitendo, anayatoa katika nafsi na kuyaweka katika vitendo, na hauwezi kuyaweka katika vitendo kama aya inavyosema, ad'u ila Allah ala basira, nalingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ala basira, katika basira. Na basira, ndugu zangu Waislamu, basira ni elimu, Basira ni maarifa, basira ni fikra alizokuwa nazo mtu, basira ni hekima, basira ni busara. Haya ndiyo mambo aliyokuwa nayo Sayyid Akhtar Ridhwi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini haitoshi kuwa wewe ni mtu mwenye basira, haitoshi kuwa wewe ni mtu mwenye busara pasina kuweka katika matendo yako. Kwa hiyo unahitajia al-irada, al-iradatul qawiya. Kwa hiyo mtu pindi unapokuwa na irada yenye nguvu, pindi unapokuwa na irada 100%, ndipo zile harakati zako unazozifanya zinapofikia mafanikio makubwa, mafanikio ya hali ya juu. Kwa hiyo Sayyid Akhtar Ridhawi rahmatullah alayhi alikuwa katika kila kitu alichokuwa akikifanya akikiweka katika matendo kwa irada ya hali ya juu, kwa irada 100%. Kana sahibul iradati walimalaka, ana elimu na anayo maarifa, kisha alikuwa na irada ambayo ilimsukuma asikate tamaa na kuweza kuifikisha ule ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kuanzia katika ile nchi yake ya India na kuja katika nchi ya Tanzania. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa Allama Sayyid Said Akhtar Ridhawi rahmatullah ta'ala alayhi, kana sahibul iradati wal malaka. Na nukta ya pili ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwake, uslubuhu fi tabligh, ile mwenendo wake katika tabligh, manhaji yake katika tabligh, njia yake katika tabligh. Sayyid Said Akhtar Ridhawi yeye alikuwa anaamini ya kwamba mwanadamu ni mtu ambaye hana mipaka. Manhaji yake msingi mkubwa ulikuwa ni wanadamu, ilikuwa ni humanity, ilikuwa ni utu, ilikuwa ni wanadamu, ilikuwa ni wema. Yeye alikuwa akijali wanadamu kwa sababu alitambua ya kwamba wanadamu ni kitu ambacho wanadamu wote wanashirikiana katika wanadamu. Wanadamu ndiyo nature ya mwanadamu ambayo ameumbiwa kwayo mwanadamu. Wanadamu ni kitu ambacho kinaendana na fitra na ni kitu ambacho kinaendana na tauhid. Kwa hiyo wanadamu ni kitu ambacho alikichagua Sayyid Said Akhtar Ridhawi kiwe ndiyo msingi wake katika kumwongoza katika harakati zake za kitablighi. Kwa hiyo yeye hakuona tofauti wala hakutofautisha watu, hakuwa na ile ya kwamba huyu ni Muhindi, huyu ni Mwafrika, huyu ni Muhindu, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mchaga, huyu ni Mdengereko, huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Yeye aliamiliana na watu wote kwa ukaribu na kwa upendo katika msingi wa wanadamu, akitambua ya kwamba fitra ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu inakubali wanadamu. Kwa hiyo watu wote tunashirikiana katika huu wanadamu kama aya tukufu inavyosema, Bismillahir Rahmanir Rahim, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah, ya kwamba aqim wajhaka lidini hanifa, uelekeze uso wako sawasawa kuelekea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha, hii ndilo umbile au ndiyo maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwayo mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa katika maumbile haya ya wanadamu, katika maumbile ya utu, katika maumbile ya upendo, katika maumbile ya wema. La tabdila li khalqillah. Na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kwa hakika maumbile ambayo ameumbwa nayo mwanadamu kwa hakika hayawezi kubadilika. Hapana mabadiliko katika maumbile ya mwanadamu. Namna hii ndivyo alivyoishi Sayyid Said Akhtar Ridhawi akiwa katika nchi ya India, na namna hii ndivyo alivyoishi akiwa katika nchi ya Tanzania na akiwa katika bara la Afrika na nchi zote za Afrika Mashariki kwa ujumla. Kama mfano Tunaweza kutizama namna alivyokuwa katika nchi ya India. Kulikuwepo na mtu ambaye mume na mke ambao walikuwa wamefunga ndoa, ambapo Sayyid Said Akhtar Ridhawi aliwakaribisha hawa watu na akawa karibu nao na akawa akiwafanyia tabligh na akawa ameweza kuwaingiza katika dini tukufu ya Kiislamu, ambao walikuwa ni katika wafuasi wa dini ya Hindu, ambao walikuwa ni Hindus, ambao walikuwa ni katika kabila la Chamari. Kwa hiyo Chamari Hindus hawa walikuwa at the lowest rank of the untouchable, yani walikuwa ni watu ambao wako katika ile lowest rank of the untouchable, wale watu ambao ni untouchable wapo katika high class, ambao wapo katika daraja ya juu. Yeye wao Chamar ni kabila ambalo ni daraja la chini kabisa, kiasi kwamba ni watu ambao si kila mtu aliyekuwa akikaa na watu hawa, kwa sababu ni watu ambao wako katika level ya chini kabisa katika jamii ya watu wa India. Lakini Sayyid Said Akhtar Ridhawi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, aliweza kuwa karibu nao na akawa akiishi nao katika msingi wa wanadamu. Hawa watu wakaweza kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu kwa kuathiriwa na ule muamala mzuri, namna alivyokuwa akiishi nao Sayyid Said Akhtar Ridhawi, na hili liliwafanya watu wengi ambao ni katika wale watu ambao ni untouchables waweze kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu kwa kuathiriwa na kitendo hiki kidogo alichokifanya Sayyid Said Akhtar Ridhawi. Na huo ni mfano tu ambao unadhihirisha ni namna gani alivyoishi vizuri na watu. Kitendo chake kimoja kiliweza kuwaingiza mamia ya watu katika dini tukufu ya Kiislamu. Akiwa katika nchi ya Tanzania, kwa hakika wale waliobahatika kushuhudia maisha yake, waliobahatika kuishi naye na wakamuona, waliona ni namna gani alivyokuwa akiishi vizuri na watu wote. Hakuwa akibagua Mwafrika na asiyekuwa Mwafrika, Muhindi na asiyekuwa Muhindi, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Sunni na asiyekuwa Msunni, bali watu wote alikuwa akikaa nao kwa wema, watu wote alikuwa akiwapenda. Akiwa katika nchi ya Tanzania, Sayyid Said Akhtar Ridhawi alikuwa anaweza kujichanganya katika jamii ya watu wote, alikuwa anaweza kukaa na Waafrika na alikuwa anaweza kula nao kila aina ya chakula walichokuwa wakila. Kama tunavyofahamu kwamba chakula ambacho ni ugali katika nchi yetu ya Tanzania pengine kinaweza kikaonekana kwamba ni chakula kinacholiwa na watu ambao ni watu wa daraja ya chini, lakini wale watu waliokuwa na uwezo mkubwa hawawezi kukaa chini na jamii ya watu wenye hali ya chini na kula nao kile chakula, ugali kwa maharage au ugali kwa dagaa. Lakini Sayyid Said Akhtar Ridhawi alikuwa akienda sehemu akiwatembelea Watanzania, wakila ugali basi yeye anakaa chini na kula nao ugali. Akikaa na watu ambao ni watu wenye daraja ya juu katika jamii, alikuwa anaonekana sawa na wale watu, na akikaa na wale watu wa chini katika daraja ya chini katika maisha, basi alikuwa anakaa nao katika levo ile ile na akijionyesha kwamba yeye anaweza kuishi maisha yoyote, hata maisha ya hali ya chini. Kwa hiyo ule utamaduni wa Tanzania aliusoma na akaufahamu na ukamwezesha kuishi vizuri na Watanzania mpaka leo hii Watanzania wanamkumbuka kwa kheri kulingana na yale mazuri aliyoyafanya katika uwanja wa tablighi, akiyafikisha maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu. Nukta ya tatu ambayo tunaweza kuisoma kutoka kwa maisha ya Sayyid Said Akhtar Ridhawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, al-ikhlas.
Wa tazkiyatun nafs, yani alikuwa na ikhlas na aliitakasa nafsi yake. Dini tukufu ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu, imetutaka tuwe na ile tahdhibu nafsi, kuilea nafsi yetu, kuitakasa, kuisafisha nafsi yetu. Lakini elimu haitoshi kuweza kuisafisha nafsi, elimu haitoshi kuweza kuitakasa nafsi ya mwanadamu. Kama wewe una elimu na ukaona kwamba ndo tayari umeitakasa nafsi yako, basi utambue ya kwamba elimu haitoshi kuitakasa nafsi ya mwanadamu, haitoshi kuisafisha nafsi ya mwanadamu, bali wakati mwingine elimu uliyokuwa nayo, elimu ya tauhid, elimu ya akhlaq, elimu ya falsafa, elimu ya irfan, elimu ya fiqhi na elimu yoyote unayoifahamu inaweza kuwa ni sababu ya kukuingiza katika moto wa Jahannam, kwa sababu elimu peke yake haitoshi kumuingiza mtu katika kundi la watu waliozitakasa nafsi zao, bali elimu ili iweze kukusaidia inatakiwa iambatane na tazkiyatun nafs, inatakiwa iambatane na ikhlas. Uwe na ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na tazkia ya nafsi, uitakase nafsi yako. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomtuma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimtuma na akisema wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na amemtuma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili awatakase nafsi zao, wayuzakihim, na awatakase nafsi zao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kisha katika daraja ya pili yuallimuhumul kitaba wal hikma, kwa maana elimu inakuja ikitanguliwa na ile tazkiyatun nafsi. Kwa hiyo Sayyid Said Akhtar Ridhawi katika harakati zake za kitabligh alianza na tazkiyatun nafsi, tahdhibun nafsi. Hii ni kitu ambacho kilimfanya awe na mafanikio makubwa katika harakati yake ya tabligh nchini Tanzania, na ni jambo ambalo kila muballigh anaweza akamsoma Sayyid Said Akhtar Ridhawi akajifunza ni namna gani al-ikhlas wa tazkiyatun nafsi alivyolifanya swala hili kuwa ni utangulizi katika kumwezesha kufanya kila anachokifanya katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhlas ina umuhimu mkubwa katika amali zetu zote tunazozifanya. Ukafanya jambo ambalo lipo mbali na ikhlas, bali jambo lako hilo halitokuwa na matunda yoyote, halitokuwa na manufaa yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? An-nuru la yasduru illa minan nur. Hii ni kanuni ya kwamba nuru haitoki katika kitu ambacho hakina nuru. Nuru haiwezi ikatoka katika giza. Kwa maana hiyo ya kwamba unapokuwa na ikhlas, ina maana kila tendo utakalokuwa unalitenda, hakika tendo hilo litakuwa ni jema. Kila tendo utakalokuwa unalitenda fi sabilillah, tendo hilo litakuwa ni tendo lenye nuru, litaleta manufaa katika jamii yoyote ile ambayo unafikisha tendo hilo, ambalo unafikisha neno hilo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-insan idha kana mukhlisan lillah, atakapokuwa ni mwenye ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu ma yasdur minhu, kila kitu ambacho kinatoka kwake, yakunu hasana, kinakuwa ni kizuri. Kwa sababu gani? Liannahu ya'malu lillahi ta'ala, ni kwa sababu anatenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakullu amalun saghir, fakullu amalin saghir, kila jambo ambalo ni dogo lillah, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo dogo unalolitenda lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yaj'aluhu kabira, Mwenyezi Mungu analifanya kuwa ni kubwa kwa sababu umetenda katika msingi wa ikhlas. Na anasema al-Imamu Ali bin Abi Talib, thamaratul ilmi al-ikhlasu fil amal, matunda ya elimu ni kuwa na ikhlas katika amali. Ukitaka matendo yako, ukitaka harakati zako, ukitaka kila unachokifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kiwe na matunda mazuri katika jamii, Basi unatakiwa kutenda katika msingi wa ikhlas. Unatakiwa kutenda ukiongozwa na ikhlas. Na katika Qur'ani ndani ya Suratu Nisa aya 146 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa alladhina amanu illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah. Hawa watu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wametoa tauba, wametubia matendo yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametubia makosa yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa aslahu, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, wa atasamu billah, na wakashikamana imara kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wakifanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa upendo na kwa mshikamano lillahi ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa akhlasu dinahum lillah, na wakawa na ikhlasi katika dini yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika ma'al mu'minin, hawa watu wako pamoja na waumini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo yaliyokuwa mazuri kesho siku ya Kiyama. Nukta nyingine ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwake, wakana wahidun min masadiqi hadhihi al-ayati al-karima, Sayyid Said Akhtar Ridhawi rahmatullahi alayhi alikuwa ni mfano bora, alikuwa ni misdak katika aya hii tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratu Ali Imran aya ya 159, washawiruhum fil amri, na ushauriani nao katika mambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweze kushauriana na Waislamu katika mambo mbalimbali. Na kweli Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sira yake alishauriana na watu waliokuwa wamemzunguka. Alichukua fikra za watu wengine na akaongeza katika fikra yake. Hakuwa akidharau fikra za watu wengine, hakuwa akidharau mitazamo ya watu wengine. Na hivi ndivyo Allama Sayyid Said Akhtar Ridhawi alivyomsoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akafanikiwa kuwa misdak katika masadiki za aya hii tukufu, washawiruhum fil amri, na ushauriani nao katika mambo. Kana yahtarimu nnas, alikuwa akiwaheshimu watu, saghiruhum wa kabiruhum, rijaluhum wa nisaihim, alikuwa akiwaheshimu mdogo na mkubwa, mwanamume kwa mwanamke, sahibu dini wa man la dina lah, na mwenye dini na hata asiyekuwa na dini, watu wote alikuwa akiwaheshimu na alikuwa akiwaita katika meza ya mazungumzo, alikuwa akiwaita katika meza ya mashauriano, alikuwa akiwaita katika meza ya kubadilishana fikra, na hakufunga hata siku moja mlango wa mabadilishano ya kifikra, hakufunga hata siku moja mlango wa mashauriano, bali alikuwa akiwaita katika ila tawilati almashwara, katika meza ya majadiliano na mashauriano, wa tabadul afkari, na kubadilishana fikra, ma annahu kana a'lam minhum, hali ya kuwa yeye alikuwa ni a'lam minhum, alikuwa ni mjuzi zaidi kielimu, alikuwa anawazidi wale watu waliokuwa akikaa nao kushauriana nao, lakini hata siku moja hakuiona nafsi yake ya kwamba annahu fawqahum, ya kwamba yeye yuko juu yao. Hakuona nafsi yako kwamba yeye ni fawqa alkull, ya kwamba yeye yuko juu ya watu wote, yeye yuko juu na watu wote wako chini kifikra, kielimu, kimtazamo na kimawazo, bali yeye alikuwa anawaona ya kwamba watu wote wako sawa, kila mtu ana mtizamo, ana fikra na anaweza kufaidika na fikra na mtizamo wa mtu yoyote katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kana nasu yaraunahu zaiman, watu walikuwa wakimuona ni kiongozi fi sharq Afrika, mashariki mwa Afrika, lakini yeye mwenyewe walakin kana yara nafsahu khadiman li ahli baiti rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye alikuwa anaona nafsi yake kwamba yeye ni khadim, mtu mdogo kwa ajili ya ahlu baiti rasulillah, kwa Ajili ya kunusuru mafunzo sahihi ya Kiislamu yaliyokuwa yakifundishwa na Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye alikuwa anajiona kwamba ni mja ambaye ni mja dhaifu ambaye anachokifanya ni kidogo, na akifikisha yale maarifa ya Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, na hakuwa akijiweka katika ile nafasi ya juu ambayo watu walikuwa wakimuona katika jamii ya Tanzania ya kwamba yeye yuko katika nafasi ya juu. Wadhalika lishiddati tawadhuihi, na hiyo ni kwa sababu ya ile wingi wa tawadhu yake, kwa sababu ya ule wingi wa unyenyekevu wake. Kwa hiyo alikuwa anawaangazia watu kama vile nyota ambayo iko mbinguni ikiwaangazia watu katika uso wa bahari, huku yeye akiwatolea nuru akiwa juu, lakini hakuwa hata siku moja kama vile moshi ambao ya'lu nafsahu wa huwa wadhi, moshi ambao hujiweka juu, wa huwa wadhi, wa hakalia kuwa moshi uko katika daraja ya chini. Moshi ni dhaifu, moshi si lolote. Kwa hiyo Sayyid Said Akhtar Ridhawi tunaweza kumtizama katika mfano huu, yeye alikuwa ni kama nyota iliyokuwa mbinguni na ikiwaangazia watu katika uso wa ardhi na kuwapa nuru na mwangaza, na hata siku moja hakujifanya ya kwamba yeye ni kama vile moshi. Wala takun kadukhan ya'lu nafsahu wa huwa wadhi, usiwe kama vile moshi ambao hujiweka juu hali ya kuwa moshi ni dhaifu. Nukta ya tano na ya msingi ambayo tunaweza kujifunza kutoka katika maisha ya Sayyid Said Akhtar Ridhawi, as-sumud wa adamu al-yas. Hakika katika tabligh kuna vikwazo mbalimbali, kuna matatizo mbalimbali ya kijamii, kuna araqil fardia wa ijtimaiya wa iktisadia, kuna vikwazo mbalimbali vya kijamii, vya kiuchumi. Unakutana navyo mtu katika harakati yako ya kuufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufikisha maalumati dini halisi na asili aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Unachotakiwa hautakiwi kukata tamaa. Kila kitu unachokifanya yahtaju ila aljihad, inahitajia uwe ni mwenye jihad. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Namna hii ndivyo Sayyid Said Akhtar Ridhawi rahmatullah alayhi alivyoweza kufanya tablighi yake pasina kukata tamaa, pasina kuona ya kwamba mimi ni mtu gharibu katika nchi ya Tanzania, nimetokea katika bara la Asia, nimekuja katika bara la Afrika, bali hakukata tamaa. Alijua ya kwamba kila ninachokifanya ninayo sapoti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kukata tamaa huweza kumzuia mtu asiweze kuendelea na yale malengo yake. Huweza kumzuia mtu na kuwa ni munharif an masirihi wa adamu alwusuli ila ahdafihi almanshuda. Kwa hiyo Sayyid Said Akhtar Ridhawi rahmatullah alayhi, yeye aliweza kuwa na msingi huu asumud wa adamu al-yas, na akaweza kufika pale alipoweza kupafikia, na mpaka leo hii tunamkumbuka kwa wema, kwa yale mazuri aliyoyafanya, kwa sababu hakukata tamaa. Kwa hiyo fatibkan lihadhihi alayati alkarima, kwa mujibu wa aya hii tukufu, wa qul i'malu fasayarallahu wa rasuluhu wa fasayarallahu wa rasuluhu walmu'minun, ya kwamba fanya, tenda kazi, fanya harakati, lingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayarallahu wa rasuluhu, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu walmu'minun, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atayaona yale matendo yenu mnayoyafanya, ataziona zile harakati zenu mnazozifanya. Ndani ya Surati Tauba aya ya 105 utaweza kuipata aya hiyo. Lakini kutokana na maelekezo ya aya hii tukufu, kutokana na mwongozo wa aya hii tukufu, kutokana na namna alivyomsoma Bwana Mtume na akawasoma maimamu watukufu wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, namna walivyofikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vikwazo mbalimbali, Allama Sayyid Said Akhtar Ridhawi rahmatullah alayhi lam ya'khudhuhu al-yas, hakukata tamaa, Hakuvunjika moyo na hakujiona kwamba ni gharibu katika nchi ya Tanzania, liannahu kana mtumainan, kwa sababu alikuwa na ituminani na matumaini, anna Allah tabaraka wa taala yara amalahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona matendo yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiona nia yake na anaiona ikhlasi yake. Yara amalahu wa rasuluhu wal mu'minun, na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona matendo yake, bali hata waumini wanayaona matendo yake, wanaziona harakati zake. Kwa hakika katika nchi ya Tanzania, kila Mtanzania aliyeishi katika maisha ya Sayyid Said Akhtar Ridhawi na akamuona, aliziona harakati zake. Kila Mtanzania atakayeyasoma maisha ya Sayyid Said Akhtar Ridhawi hakika atatambua ya kwamba huyu aliishi akitenda mema, na baada ya kifo chake yanamfata mema yaliyokuwa mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu ya kuzingatia kutoka kwa Sayyid Said Akhtar Ridhawi, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yeyote ambaye haoni matendo yaliyokuwa mazuri anayoyafanya mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, katika hali ya tazkiyatun nafs na katika hali ya sumudi wa adamul yas, kwa huyo hataingia katika kundi hili ambalo wanayaona matendo yaliyokuwa mazuri, ambaye mtu wa kwanza kuyaona ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wale ambao ni waumini. Nukta nyingine ya msingi inayomfanya Sayyid Said Akhtar Ridhawi kuwa ni mfano bora wa kuigwa kwa mubalighina wanaoifikisha dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tadalluihi, ittilaihi wa fahmuhu lilbia. Yani kabla hajaingia katika nchi ya Tanzania alifanya jukumu kwanza la kuisoma Tanzania, alifanya kazi ya kuisoma East Africa, alifanya juhudi ya kulisoma bara la Afrika ili aweze kujua utamaduni ya Afrika, ili aweze kujua ile lifestyle ya watu wa Afrika, namna gani wanaishi, wanavaaje, wanakulaje, wanaongeaje, lugha yao ni lugha gani. Kwa hiyo Sayyid Said Akhtar Ridhawi alisoma yale mazingira ambayo anaazimia katika nafsi yake kwenda kufanya harakati ya kitablighi. Maarifatul bia, ndugu zangu Waislamu, kuyajua mazingira ambayo unaenda kufanya harakati ya kitablighi ndani yake yanao umuhimu mkubwa katika kufanikisha yale unayoyafanya ya kiharakati katika dini tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siri katika siri ambazo humpelekea mtu kupata mafanikio katika harakati zake anazozifanya. Kwa hiyo Sayyid Said Akhtar Ridhawi yeye alisoma Tanzania na akaja katika nchi ya Tanzania, lakini alipofika katika nchi ya Tanzania akaanza kusoma utamaduni wa Watanzania ili awafahamu Watanzania, ili ayafahamu maisha ya Watanzania, ili aweze kujichanganya na Watanzania, ili aweze kujichanganya na watu wote wa East Africa, ili aweze kujua watu wa bara hili la Afrika wanaishi vipi, maisha yao wanayapelekaje, ili na yeye aweze kukopi maisha hayo na aweze kuendana nao na ahesabike ni miongoni mwao. Na hakika aliweza kufanikiwa katika hilo na akawa ni mtu ambaye hakuweza kutofautishwa na wale wa Tanzania, namna alivyokuwa akiishi pamoja na Watanzania. Kama tulivyosema, ni namna gani alivyokuwa anaweza hata kula kile chakula ambacho huonekana kwamba ni chakula ambacho kiko katika level ya chini, lakini yeye alikuwa anaweza kukaa na kula nao, na hii ilimsaidia watu wengi katika nchi ya Tanzania kuweza kumwelewa kile kitu alichodhamiria kuwafikishia maarifa sahihi ya dini tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengi wakaweza kutashaya na wakaingia katika madhhabu hii ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Na nukta ya mwisho ambayo tunaweza kuiashiria ni maarifatihi lilughat almutahaddath biha baina duwali min qabil lughat as-sawahiliya wa lughat al-injilizia wa lughat ukhra allati kanat yutahaddathu biha fi sharq Afrika, na lugha nyingine ambazo walikuwa wakizungumza watu wa Sharq Afrika, lakini yeye aliweza kuisoma lugha ya Kiswahili na akaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kukijua Kiswahili, na anaweza kufikisha tablighi hata kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kifarisi, na hii ilimwezesha kuweza kufanya tablighi yake kuweza kuwa pasina kuwepo na aina yoyote ile ya mipaka baina ya watu. Aliweza kuwa na mawasiliano na watu wote, kwa sababu kutambua lugha mbalimbali ni jambo ambalo linavunja ile mipaka, ili na kuondolea ile mipaka ya mawasiliano baina yako na watu wengine. Na yeye anasisitiza na akishauri ya kwamba mubalighi yoyote anatakiwa kujifunza walau lugha mbalimbali, walau lugha moja ya kimataifa, ili aweze kupanua ile daira ya mawasiliano, ili aweze kupanua ile uwanja wa mawasiliano. Na yeye alikuwa ni mstari wa mbele kujifunza lugha mbalimbali. Tizama ni namna gani alivyoweza kujifunza lugha ya Kiswahili. Aliweza kujifunza lugha ya Kiswahili na Kifarisi na Kiarabu na Kiingereza, na mpaka leo hii kuna athari zake, kuna turathi zake ambazo zimeandikwa katika lugha hizi mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, kuna mengi kuweza kumzungumzia Sayyid Said Akhtar Ridhawi, kuweza kujifunza kutoka kwake ya kwamba ni namna gani alikuwa ni mfano bora kwa watu ambao ni mubalighina katika zama zetu na zama zote zinazokuja. Ni namna gani aliweza kufanikiwa katika harakati zake za kitablighi na namna gani aliweza kueneza madhhabu ya tashayyu katika nchi ya Tanzania. Lakini haya yote tuliyoyataja na mengine ambayo hatukufanikiwa kuyataja kutokana na muda, yanahitajia atawakkul ala Allah, kutawakkuli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kwamba uyaache haya na utawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuzingatia tahdhibu nafsi ya kwamba utaweza kupata mafanikio, pasina kuwa na ikhlasi ya kwamba utaweza kupata mafanikio, bali yeye alitawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala na alifanya tahdhibu nafsi na akaweza kufanikiwa katika uwanja wa tablighi. Na siku zote katika maisha yake Sayyid Said Akhtar Ridhawi alikuwa na mtoto wake ambaye aliitwa Sayyid Murtadha Ridhawi rahmatullah alayhi katika nchi ya Tanzania, ambaye alitoka naye katika nchi ya India na akaja naye katika nchi ya Tanzania, na wakati wote na muda wote aliambatana naye katika kuitangaza dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amrehemu yeye pamoja na baba yake Allama Sayyid Said Akhtar Ridhawi. Kwa hakika katika maisha yake kuna mafunzo mengi tunajifunza kutoka kwake, na maisha yake yanapatikana katika nyoyo zetu, na sisi tunasema kwamba kifo chake hakiwezi kikaondoa upendo wetu tuliokuwa nao, kwa sababu ameileta nuru katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma katika nchi ya Tanzania kuyaeneza madhhabu ya haki, madhhabu ya Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na sisi alhamdulillah, watu wote East Africa ambao ni wafuasi wa madhhabu ya Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa hakika watamkumbuka Sayyid Said Akhtar Ridhawi, kwa sababu kifo chake hakiwezi kikaondoa ukumbusho aliyouacha katika maisha yake, hakiwezi kikaondoa yale yote aliyofanya katika maisha yake ambayo yanamfanya siku zote kuwa hai, na sisi tutaendelea kumkumbuka. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke katika pepo zake, katika daraja ya juu, amweke katika Jannatul Firdaus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.